Mimi niseme kwa maeneo yote ya Tanzania tunahitaji vitanda vingi, unahitaji vyumba vingi, na wakati mwingine changamoto kubwa ya watu imekuwa ni kupata maeneo ambayo ni very strategic, na tumetoa maagizo yaliyo kamili kabisa kwa taasisi zetu zote zenye ardhi zilizo katika maeneo ya kimkakati zishirikiane na private sector. Kwa hiyo na wa encourage wananchi hata hapa Arusha, una shida unataka kujenga a commercial hotel, nenda National Housing, tafuta kiwanja, waambie wakupatie. Mmekwama utatuambia, lakini commercially hamtakwama. TBA nenda, hamtakwama. AICC, landlord mkubwa wa Arusha actually ni AICC na National Housing. Make sure unakutana nao, mnazungumza na hawana mkwamo wote wa wao kuto kuingia ubia au kwenye ushirikiano na private. Sasa ofisi ya msajili kwa ujumla wake inasimamia taasisi zaidi ya 300. Taasisi 248 ambazo zinamilikiwa na serikali 100% au zaidi ya 50, na taasisi kama 48, 56 sorry, ambazo tunaubia na watu mbalimbali. Sasa taasisi hizi zote zinatakiwa ziboreshe huduma zake, zichangamkie nafasi za uwekezaji, zirejeshe faida kwa mwekezaji ambaye ni serikali. Kwa hiyo tumekuwa katika kipindi cha reforms, kuzifanyia mageuzi au kufanya mageuzi ya utendaji kazi. Tunapozungumzia mageuzi ya utendaji kazi, ni manufaa yake yatawagusa wote wananchi, yatawagusa pia wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara mbalimbali wanashirikiana pia na taasisi za umma. Kingine ambacho tumefanya ni kuzitaka taasisi za umma ziende kwenye uwekezaji wa pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia utalii, bado huwezi kuziacha taasisi za umma, zitakuwa ni daraja zuri. Naanzia kwenye mabenki, katika mabenki tunawamiliki TCB tunawamiliki kwa 100%, lakini tuna NMB, CRDB, NBC ambako sisi tuna hisa nyingi, nayo tumeelekeza yajielekeze kwenye utalii kuhakikisha kwamba yanasaidia. Tuna mashirika ya kina TANAPA, NCAA na mengine yanayoshughulika, TAWA yanayoshughulika na utalii, tumetaka waboreshe huduma zao ili huduma ya utalii iweze kuonekana. Kuna mashirika mengine ambayo yanatoa huduma za kitalii pia kama kina AICC ambao sasa hivi kuna mpango mkubwa wa kuja kufanya ujenzi kwa hapa Arusha kwa ajili ya kusupport wanaita conference tourism ambayo ina pesa nyingi na ina nguvu kubwa sana duniani, na sisi hapa katikati kama tulikuwa tumeiachia kidogo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa sera ambazo zimewekwa na kwa msukumo uliopo, haya mashirika yatakuwa ni kiungo na sio yatakuwa sehemu ya kuzuia juhudi za watu kuja kufanya uwekezaji. Kwenye akiba ya ardhi tuna mashirika kama TBA, mashirika kama National Housing ambako kuna akiba ya ardhi ya kutosha kwa maeneo ya mjini, lakini maeneo ya mbugani utapata hawa ambao tumewapa mamlaka kamili ya kudili kwa mbugani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba taasisi zote 300 tunapoziona kwa pamoja tunazisimamia zifanye kazi vizuri, na kama mtu ana mkwamo sehemu yote, ni rahisi kupitia ofisi yetu kuzifikia taasisi zote 300 na kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda pamoja. Na
Bureaucracy imekuwa ni kama sifa yenu huko nyuma. Hizi taasisi unavyozifanyia hizi reforms wanakuelewelewa?
huo wimbo unaeleweka vizuri kwa sababu una mageuzi na mabadiliko ni swala la msingi. Usipotaka maana yake wewe ndio inabidi ubadilike au ubadilishwe. Kwa hiyo nafikiri kila mtu amekubali, na ukiangalia sasa hivi mwamko, mwito, ukiangalia hata ufanisi wa taasisi umekuwa ukibadilika. Tunafikiri ndani ya miaka mitatu hii au miwili tutaona mabadiliko makubwa sana yaliyochanya na yenye kuleta manufaa kwa wawekezaji ambao kimsingi ni Watanzania wote na serikali.